Was sinking deep in sin, far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. But the master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now safe am I. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so true merits my soul's best songs. Faithful loving service to Him belongs. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me. Love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Souls in danger, look above. Jesus completely saves. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea, billows His will obey. He your Savior wants to be, be saved today. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me. Love lifted me, love lifted me. When nothing else could help, love lifted me.
Let us pray. Tuombeni. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu Bwana wetu kwa sababu ya siku ya leo, na Bwana tumekuja hapa kushuhudia ndoa hii ya watoto wetu. Bwana wetu tunaomba ukautubariki hata mkutano wenyewe. Mungu wetu, wewe ambaye tumeomba na kukuuliza utuongoze, umetufikisha kiwango hiki cha hii mipango, na hata Bwana wetu sehemu inayosalia tunaomba Mungu wetu uongozi wako. Kila kitu Bwana kikatendeka kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu umetupa safari nzuri, umetulinda kule barabarani. Na tunaomba Mungu wetu zidi kutulinda hata Bwana wetu kurejea kwetu nyumbani. Mungu wetu tujalie tukauona mkono wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Ya Bwana bariki sana. Sijui kama tuna Biblia ya Kiswahili. Sijui. Sababu ninataka kusoma Kiingereza. Nataka kusoma Kiingereza. Pengine tungesomewa Kiswahili. Tutakuwa na harusi fupi sana.
Huu si wakati. Oh, could it be here? Okay. Is that Swahili or English?
Kiswahili.
Kiswahili. Maybe naona kama ile microphone itaweza fanya kazi. Inafanya? Itafanya? Eh? Ni nani husoma Kiswahili hapa? Nani? Brother? Okay. Keti kwa kile kiti, kile kiti. Aha. Tukitaka usomee Kiswahili, utasomea Kiswahili, eh? Yes, mko sawa? All right. Nataka kusoma kutoka Waefeso mlango wa 5. Waefeso mlango wa 5. Na nitaanza kifungu cha 22. Waefeso mlango wa 5 kutoka 22. Kutoka 22, tutasoma 22 hadi 33. Sijui tusomewe nini Kiswahili? Hebu soma Kiswahili. Ephesians 5:22 to 33. Yeah.
Enyi waume, pendeni wake zenu.
Enyi?
Enyi waume,
22.
enyi wake,
Ya, si waume ni wake. Enyi wake.
watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Ya, alafu utaweka microphone karibu.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa litiivyo Kristo,
Limtiivyo Kristo,
vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyopenda kanisa,
alivyolipenda kanisa,
akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu
Ampende.
ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Ya, nitasoma Kiingereza kwa haraka. Wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is the head of the church, and he is the savior of the body. Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything.
Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word, that he might present it to himself a glorious church, not having spot or wrinkle or any such thing, but that it should be holy and without blemish. So ought men to love their wives as their own bodies. He that loveth his wife loveth himself. For no man ever yet hated his own flesh, but nourisheth and cherisheth it, even as the Lord the church. For we are members of his body, of his flesh, and of his bones. For this cause shall a man leave his father and mother, and shall be joined to his wife, and they two shall be one flesh. This is a great mystery, but I speak concerning Christ and the church. Nevertheless, let every one of you in particular so love his wife, even as himself, and the wife see that she reverence her husband. And then alafu nitataka kusoma kifungu kingine, maandiko mengine, Waefeso mlango wa kwanza. Waefeso mlango wa kwanza, nitasoma kifungu cha kwanza. Waefeso 1 kifungu cha kwanza. Tusomee hapo Kiswahili. Ephesians 1 verse 1.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso wanaomwamini Kristo Yesu.
Na walio waaminifu na kwa waaminifu katika Kristo Yesu. Now, Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu, alafu barua yenyewe kwa hiyo ni kifungu cha kwanza tu hapo.
Kwa
Hebu soma kifungu chote.
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu, kwa watakatifu walioko Efeso.
Ya waraka wenyewe umeandikiwa watakatifu walioko Efeso. Ni barua ya wenyewe. Hii barua inatumwa kwa watu fulani. Na barua hii si zamani tulipokuwa tukiandika barua ya Kikuyu, unaandikia dada yako akiwa Nakuru, si ulikuwa unasema kwa fulani fulani. Barua yenyewe ni kwa dada yako. Hata ikianguka njiani, mtu mwingine afugue hiyo barua haielewi. Na huu ni waraka au barua iliyoandikwa na Roho Mtakatifu kupitia Paulo, na iliandikiwa watakatifu waliokuwa Efeso. Barua kwa watakatifu. Kwa watakatifu. Na watakatifu ni kanisa la Bwana Yesu Kristo. Waraka huu ni wao. Si? Na ni sehemu ya maandiko matakatifu. Na huu waraka ukiwa kwa watakatifu unanena juu ya jinsi mtu anavyopaswa kukaa na mkewe, na jinsi mke anavyopaswa kukaa na nani? Na mumewe. Na waraka wenyewe, barua yenyewe imeandikiwa watakatifu. Watakatifu waaminio. Watakatifu watakatifu. Watakatifu wanaume. Watakatifu wanawake. Waaminio wanawake, waaminio wanaume. Hii barua ni kwa waaminio. Na mimi naambia nyinyi, Mungu akisema kitu anakuambia kile kitu ambacho kitakuwa ni kwa faida yako. Mungu akikwambia kitu kitakusaidia. Ukitii utasaidika, kwa sababu Mungu ni Mungu na yeye mwenyewe ni mkamilifu na mambo yake ni makamilifu, na yale ambayo anakwambia ni makamilifu. Akikwambia kaa namna hii, anajua ukikaa hivyo utafaidika. Sasa waraka huu unanena juu ya mtu na mkewe, unanena juu ya mke na bwana yake. Nataka msikilize vizuri, wewe Irungu na nani? Na Jerry, ni Jerry. Msikilize vizuri. Si ni waraka huu. Sasa nyinyi mnaenda kuoana. Utakuwa mume, atakuwa mke. Na huu waraka Unanena juu ya maisha, jinsi mke na mume wanavyopaswa kukaa. Na wewe utakuwa mume, utakuwa mke, vile mnavyopaswa kukaa. Lakini zaidi ya hivyo, nataka msikilize vizuri ya kwamba ikiwa mtakaa hivyo, itabidi muwe watakatifu. Kama mtakaa hivyo, itabidi muwe watakatifu, sababu neno hili la Mungu analielekeza nani? Watakatifu waliooa, watakatifu walioolewa. Na niwaambie pia jambo lingine, sikiliza. Sheria za Mungu hawezi kutii kamwe kamwe. Hakuna mtu anayeweza kutii sheria za Mungu. Katika Agano la Kale bila sema kwamba Mungu aliwapa sheria, lakini hakuna aliyeweza kuzitii. Kwa sababu gani? Mwanadamu ana upungufu. Mundu ni ari woje, na mundu watho wa Ngai ndangĩhota kuhingia. Si ndangĩhota kuhingia. Na nikĩo ona maheo watho nĩ Ngai hingo ya tene Jesu Kristo atanoka, ona maheo watho no Ngai nĩamenyaga matigũhota kũhingia, tondũ nĩ andũ, nĩamenyaga matigũhota kũhingia. Na nĩkĩo oigire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 11, hau nĩngwenda tũthome, nataka tusome Ezekieli 11 hapo. Ezekieli 11. Nataka tuchukue dakika chache, sitaki tuwe na mkutano eti wa mahubiri mrefu, lakini wacha tueleze mambo machache yanaweza kuwasaidia hawa wawili. Ezekieli 11 hapo ndugu, kifungu cha 19 na 20 tutasoma. Ezekiel 11, 19 and 20.
Nami nitawapa moyo mmoja,
Nami nitawapa moyo mmoja, na nĩngamahe ngoro ĩmwe,
nami nitatia roho mpya ndani yao,
na nĩngekĩra roho mwerũ thĩinĩ wao,
nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao,
na nĩngamehereria ngoro nyũmũ ta ihiga thĩinĩ wao,
nami nitawapa moyo wa nyama,
na nĩngamahe ngoro njororo ta kĩ? Nĩngamahe ngoro ya nyama, njoro njororo ya nyama.
ili waende katika amri zangu
Na kĩrĩa gĩgatũma njĩkĩre roho mwerũ thĩinĩ wao, nĩgetha ndĩmahotithie gwathĩkĩra kĩ? Maathani makwa, nĩgetha mahote gwathĩ, ili waweze kutii amri zangu
na kuyashika maagizo yangu
na kunyita morutani makwa
na kuyatenda,
na gwĩka.
nao watakuwa watu wangu,
Nao nĩmagatuĩka andũ akwa,
nami nitakuwa Mungu wao.
na nĩngatuĩka Ngai wao. Sasa Mungu alijua haiwezekani. Nataka msikilize vizuri. Nasikiliza. Kwa sababu wakati ule wa Agano la Kale hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao. Nataka usikilize, katika Agano la Kale hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao. Yaani Mungu hakuishi ndani yao. Waliishi kivyao na Mungu kivyake. Na ana amri yake, anataka watii. Sasa Mungu naye, Mungu wetu naye ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Mungu ni mzuri sana. Kwa sababu sheria zake hawangeweza kutii, naye akawape sheria zake kwa ulegevu. Akimahe watho wake aregeretie. Alilegeza namna gani? Alilegeza namna gani? Now, sheria zile aliwapa, alitaka watii kimwili. Endaga mathikire watho ũcio kimwĩrĩ, lakini si kutoka ndani. Si kutoka ndani kimwili. Sababu alijua akiwatakia Wawe watu wazuri kutoka ndani hawataweza. Amehokera matuĩke andũ ega kuma na thĩinĩ matihota. Rĩu rĩ nĩ magĩtuĩke ega na gũkũ nja, onakorwo thĩinĩ nĩ oru, ingawa ndani ni wabaya. Akasema okay, nyinyi kwenu muonekane wazuri nje, sitajali vile mlivyo ndani. Lakini akasema siku moja nitakuja mimi. Mimi ni Mungu na Mungu ni Roho. Nitakuja niwagawie roho yangu na nitaweka roho yangu ndani ya mioyo yenu. Siku hiyo kile ambacho hamkuweza kufanya kutoka, kile ambacho mlikuwa mnafanya kutoka nje, siku hiyo nitawatakia mfanye kutoka ndani. Kwa sababu gani? Mimi ndiye nitakuwa nikiwawezesha kufanya hivyo nikiwa ndani yenu. Na ndio maana mnaona kusoma katika Mathayo mlango wa 5, katika mlango wa 5 alisema hivi. Mathayo 5 akasema mumesikia vile ilivyosemwa chini ya sheria zile za zamani, mupende rafiki yako, lakini adui yako umuchukie. Nĩ mũiguĩte ũrĩa gwakĩrirwo watho wa tene atĩrĩrĩ, wende mũrata waku no ũthũre thũ yaku. Kwa sababu nini? Hungeweza kupenda adui. Naye Mungu akasema hata kwambia umpende adui sababu hutaweza. Zamani ilikuwa namna hiyo. Lakini akawaambia sasa mimi ninakuja. Ninakuja na sheria mpya. Hii sheria inaitwa sheria ya Roho. Na mimi ndiye nitakuja nikae ndani yenu. Nitatia roho yangu mimi mwenyewe ndani yenu. Nitagawa roho yangu niweke sehemu ya mimi ndani yako. Nikiweka sehemu yangu ndani yako, sasa sheria zangu nitakaza. Ndekĩra roho wakwa thĩinĩ waku, naguo watho wakwa nĩngwĩka atĩa? Nĩngũnyitia. Nĩmũraigua? Nikiweka roho yangu ndani yenu, nije nikae ndani yako, mahali nilikwambia, mna shida hapa? Mahali nilikwambia pale zamani kwamba upende rafiki yako, uchukie adui yako. Sasa mimi nikija ndani yenu, nitataka upende hata adui yako. Ndoka thĩinĩ wanyu rĩ, kinya thũ yaku ngenda ũmĩende. Kwa sababu gani? Kwa sababu si wewe utapenda adui yako, mimi nikiwa ndani yako, mimi ndiye nitapenda adui. Kwa sababu mimi asili ya tondu ni uria huana ri, nyendaga kinya aria manyendete na aria na kwa sababu mimi ndiye nitakuja nikaa ndani yenu, sasa mimi nitakaza sheria. Sheria nitakaza. Sasa utachukia adui yako sababu ni adui, utampenda. Kwa sababu gani? Tabia yako yangu itakuwa ndio tabia yako. Mimi ni Mungu. Na mimi Mungu akinitukana, mtu akinitukana, shamba lake mimi nampa mvua tu. Mungu akinitukana na akatae amri zangu, mimi nampa hewa yangu tu bure. Sisemi nami nitazima hewa yangu, utavuta hewa yangu kama uniamini, bado naendelea kumpa hewa yangu. Na kwa sababu mimi nitakuwa ndani yenu, mahali ulikuwa na shida kupenda adui utampe, kwa sababu haitakuwa upendo wako, itakuwa ni upendo wangu mimi. Utampenda kwa upendo wangu. Ukenda thũ yaku na wendo wao wakwa. Mwanadamu najua huwezi fanya. Kwa hivyo nitakaza pale. Hapa nataka tu ufanye mambo kimwili. Akasema usizini, ndukanatharanie. Na akiuga na akasema yule atakayemtazama mwanamke na kumtamani ndani ya moyo, ndani amezini pamoja na yeye. Nĩarĩkĩtie gũtharia na kĩ? Nake. Lakini zamani haikuwa hivyo, zamani haikusema hivyo, zamani haikuongea ndani ya juu ya moyo, ilisema usizini. Tena ndio igĩte ndũkanatharanie.
Bora usifanye tendo lenyewe. Lakini kama ndani ya moyo wako kuna jaa mambo hayo, hiyo sitakuuliza, bora usifanye. Lakini sasa nitakuja nikae ndani. Nikikaa ndani, hata kutamani kutoka ndani utatamani. Sababu gani? Hautakuwa na usafi wako, utakuwa na usafi wangu. Si utakatifu wako, utakuwa wangu. Sasa nikirudi hapa kwa hawa ambao wanaoana, mnasikia hivyo? Sasa lile neno bado linasema upende ati mke amtii bwana yake katika mambo yote. Nataka usikilize Irungu. Mke wako akutii katika mambo yote. Hii sasa haiandikiwi Irungu wa kawaida, inaandikiwa Irungu ambaye Mungu amekuja kuishi ndani yake. Atakutii wewe uliye na Mungu ndani yako katika mambo yote. Naye anaambiwa, nawe anaambiwa umpende na umtendee mema. Nawe hauambiwi ufanye hivyo kwa huyu akiwa msichana Njeri, ni Njeri ambaye Mungu anaishi ndani yake. Sasa Mungu yuko ndani yako, Mungu yuko ndani yake. Wakati anapokutii, anakutii wewe kama mwana wa Mungu, as God's son, wa Mungu amekuzaa na roho wake. Rĩu rĩrĩa aragwathĩkĩra maũndũ-inĩ mothe rĩ, nawe maũndũ-inĩ macio aragwathĩkĩra rĩ, ndũramwĩra mũruge chang'aa. Kwa sababu si ni saint. Si ni saint anaambiwa. Yeye ni saint, ana roho wa Mungu ndani yake. Sasa hawezi kuambia mke wako watengeneze chang'aa, wakauze chang'aa, sababu ni saint. Kwa hivyo huyu hata mtii huyu, hatutasema huyu amekataa kumtii huyu ati wewe uliambiwa na bwana yako mwende mchemshe chang'aa ukakataa huku mtii. Huwezi kusomea Njeri maandiko hayo. Njeri aliambiwa atii saint. Naye huyu ni saint. Naye Saint Irungu akaambiwa atii Saint Njeri. Sasa hapa ni masaint. Ni masaint wanapendana. Ni Mungu anapenda Mungu huyu. Huyu ni binti ya Mungu, amezaliwa na Mungu. Roho wa Mungu yuko ndani ya Njeri, Roho wa Mungu yuko ndani ya huyu. Sasa Roho wa Mungu ndani ya Irungu hataki kukosea. Hataki kukosea Njeri, sababu akikosea Njeri na Mungu yuko ndani ya Njeri, anamkosea Mungu aliye ndani ya mke wake. Naye huyu akikosa kutii huyu, na huyu amemwambia jambo ambalo linalingana na neno, Irungu naye anamtawala Njeri kulingana na nini? Na neno, sababu yeye ni saint, ni mtoto wa Mungu. Hawezi kuamuru kumpa Njeri amri ambazo ni kinyume cha nini? Cha Mungu. Kwa hivyo Njeri anapomtii huyu ni kwa sababu huyu yale amemwambia Njeri inalingana na nini? Na neno. Sasa huwezi kutoka kule na mambo yako uwe kuambia Njeri na umekosea. Na unamwambia mambo ambayo ni ovyo ovyo, ati unajua bi Mungu anasema unitii. Mungu alimwambia Njeri atii saint. Na wewe ile mambo umekuja nayo si ya saint, ni ya mkora. Sasa hatatie namna gani? Mnasikia? And vice versa. Ndio mimi nawaambia nyinyi, kwa sababu anasema kwamba Ezekieli, nitatia roho yangu ndani ya Njeri, nitatia roho yangu ndani ya Irungu, ili Irungu mahali nimemwambia amri zangu ya kwamba apende Njeri, roho ya hawezi kupenda Njeri kama mwanadamu, lakini roho yangu ikiwa ndani ya Irungu itamfanya apende Njeri. Njeri naye nitatia roho yangu ndani yake, ili naye mahali ambapo nimemwambia atii Irungu, anamtii Irungu, kwa sababu roho wangu ndani ya Njeri atamwezesha kutii Bwana. Sasa nataka kusema kwa jumla ya kwamba maandiko hayo hayakuandikiwa mtu wa ulimwengu, imeandikiwa watakatifu. Ni kanisa la Mungu linaambiwa vile watakaa. Ni kanisa la Mungu wataambiwa vile bwana na bibi watafanya nini? Watakaa. Ni kanitha wa Ngai, ni Kristiano, ni etikia a Mwathani, ni ciana ciake irerwo uria irĩikaranagia mũrũ na mũtumia wake.
Kwa maana hao ndio wanaweza kutii amri za Mungu. Maana Mungu akiwa ndani yenu, vile amefanya mfanye, atawawezesha kufanya yale ambayo hamngeweza kufanya bila Mungu ndani yenu. Kile ambacho nataka kusema ni kwamba, sikiliza, huyo Mungu alisema wote atakaoita wawe wake, atawapa roho wake ndio waitwe wake. Mwathani akiuga atĩ arĩa othe ageta matuĩke ciana ciake nĩ akamahe roho wake thĩinĩ wa ngoro ciao nĩgetha metwo ciana ciake. Na ndio maana inasema katika Warumi mlango wa 8, kwa kuwa hamkupewa roho wa uoga wa utumwa aletao hofu, nĩ gũkorwo mũtiaheirwo roho wa ũkombo ũrĩa ũmwĩkagĩra guoya, lakini mlipewa roho wa kuwafanya wana. No mwaheirwo roho wa kũmũtua kĩ? Ciana cia Ngai. Si ili muwe mkimuita Mungu Aba Baba. Na sasa Irungu, utampenda mke wako, Njeri utamtii Irungu, lakini kama mtaweza kufanya vile Mungu anawaambia, ameendelea kusema kama mtaweza kufanya hivyo, itabidi muwe na roho yangu ndani yenu, ili uweze kupenda vile nimekwambia, ili uweze kutii vile nimekwambia. Utaweza fanya hivyo tu ukiwa na roho wangu. Na sasa nyumba hiyo ya Irungu na Njeri itakuwa, ingawa Irungu anaonekana kama ndiye anatawala, lakini hasa anayetawala ni Mungu aliye ndani ya nani? Ya Irungu. Na kama Mungu anatawala mke wako ndani yako, ujue ya kwamba hakuna wakati Mungu atatawala Njeri vibaya. Na kama ni Mungu anatii Irungu akiwa ndani yako, Njeri, kama ni Mungu atakavyotii Irungu ndani yako, kumbuka hakuna wakati utakosa kumtii Irungu, kwa sababu ni Roho wa Mungu aliye ndani yako anatii Bwana. Naye yule ambaye unamtii, unatii Roho wa Mungu aliye ndani ya Irungu. Kwa hivyo nyumba yenu ni Mungu atakuwa anacheza ndani ya mke, Mungu anacheza ndani ya mume, na ndio maana unaona nyumba zina shida vile zili nikio murona mĩciĩ ĩna kĩ ĩna thĩna. Na mimi naambia nyinyi, hasa nyinyi wasichana, sikilizeni wasichana, kama utatoka kanisa uende utafute kijana mkora kule nje muoane. Nimeona wakati mwingine unaenda nje ya kanisa unaolewa kule, unakuja ukilia kwangu ukiwa na maswali chungu nzima. Sasa mimi nauliza, unataka nikusaidie kwa njia gani? Kwa sababu yule aliyekuoa hajui Mungu, wewe nawe ulienda kwa sababu hujui Mungu. Sasa hapa ni dunia inazozana na haha ni thĩ ĩrakorobana na kĩ na thĩ, mũgũteithĩka atĩa? Si. Kwa hivyo Irungu, kama hujawahi kumulilia Mungu akujaze na roho wako, kama hajakujaza na roho wake, kama hii nyumba yenu itasimama vizuri, lazima Mungu umulilie ashuke ndani yako. Wewe Njeri, kama Mungu hajawahi kuja ndani yako, akae ndani ya moyo wako kwa roho wake, kwa njia ya roho wake, kwa huu ni wakati sasa ujue sasa hapa, ingawa nilikuwa nachukua jambo hili rahisi rahisi hapa awali, lakini sasa naona hapa Mungu anahitajika sa ako nĩ ndĩragorwo na itherũ haha nĩ ndona nĩ Ngai ũgwĩka atĩa, nĩ ndona nyũmba ĩno no ũkũrũgamia nĩ Ngai. Nĩ mwaigua ũguo? Na mshike hiyo maneno yangu vizuri. Si. Kama sio hivyo kutakuwa na shida nyingi, na ndio maana mnaona vijana siku hizi wengi wanaoana na mizozo inakuwa mingi, sababu na huyu hana Mungu ndani yake, huyu hana Mungu ndani yake, ni mwanadamu amekutana na nani? Na mwanadamu. Na sasa na Biblia inasema hapa, inasema ni nyama imekutana na nini? Flesh has married flesh. Ni mwĩrĩ ũhikanĩtie na kĩ? No rĩu tũrenda tũthiĩ nja ya mwĩrĩ makĩria, turehe roho thĩinĩ wa Njeri, tulete roho wa Mungu ndani ya Njeri, tulete roho wa Mungu ndani ya Irungu, ili iwe ni Mungu hapa, ni Mungu wapi? Hapa. Hapo, hebu niwaambie, hata mtashangaa shida ikitokea, kitambo wewe mwenyewe mfanyie jambo vibaya, kabla hajakwambia ulinifanyia, wewe ndio utakuwa unamtafuta kusema sorry, and vice versa. Si namna hiyo? So Mungu aliye ndani yako anakuhukumu kwa yale umenitendea.
Mungu aliye ndani yako anakuhukumu kwa yale kwa sababu atakuwa mlinzi wako, atakuwa mlinzi wako. Ngai kure mũrĩithi waku na mũrĩithi wake wa Irũngũ, hiyo nyumba niwe kurugama. Bwana abariki sana. Sasa hiyo mambo mchunge. Mnajua sisi watu tunasema haleluya nini maneno mengi. Sisi tunachukua neno la Mungu vile. You know that. You know we take the word of God the way it is. Kama vile ikisema hivi, hatusemi hivi kwa sababu imeandikwa. Hatusemi hivi ili iwe kama wimbo au kurudia. We mean exactly that. Kwa maana God's word must be practiced and is practical. Kiugo kĩa Ngai ti gĩa kugwo, nĩ gĩa gwĩka atĩa? Nĩ gĩa kũruta wĩra thĩinĩ witũ. Na nĩ mũĩ ũguo. Si Mwathani amũrathime mũno. Nĩ ngũmũhoera mũno nyũmba yanyu ĩke atĩa? Ĩrũgame. Nĩ ngũmũhoera nyũmba yanyu ĩrũgame. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, twĩna ngatho mũno Baba witũ nĩ ũndũ wa kũnyita Irũngũ na nĩ ũndũ wa kũnyita Njeri. Mwathani witũ, matikanyarirwo na gũtamburwo nĩ thĩ ĩno. Na rĩu Mwathani witũ nĩ ũkinyĩtie mwene hinya wothe merirĩria mao mũthenya wa ũmũthĩ, Baba witũ, wa gũtuĩka mũthuri na mũtumia. Ndahoya Mwathani witũ Ngai mwene hinya wothe, Baba witũ, toguo ndĩramathomera maandĩko, mecirie ũhoro wa maandĩko macio, na ĩkorwo harĩ ũmwe wao we Mwathani ũtarĩ woka thĩinĩ wa ngoro yake, mũteithie kwaga kũhurũka ũtukũ na mũthenya, nĩgetha gũkaĩre Mwathani ũke ũtũre ngoro-inĩ yake, na nĩgetha ũtuĩke mwathi wake, ona ũtuĩke mwathi wa ũrĩa ũngĩ. Na Ngai witũ matuĩke atĩ nyũmba ĩyo Baba witũ matiraga kũnegenania tondũ nĩ maretigĩra andũ matikamenye, maraga kũnegenania nĩ ũndũ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wao ndendaga inegene. Ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani, maiguĩre tha o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Mwathani amũrathime. Sasa nataka tusimame, usimame Njeri na Irũngũ, simameni. Nitawauliza maswali mawili matatu kwa Kiswahili, lakini kabla hiyo, hebu niseme hivi. Niseme wapenzi, tumekusanyika hapa mbele za Mungu na kusanyiko hili ili kuwafunganisha mtu huyu au mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu, ambalo ni jambo la heshima lililoanzishwa na Mungu na linalotuonyesha umoja wa siri katika Kristo na kanisa lake. Ni jambo takatifu ambalo Kristo alilifanya liwe la maana kwa kuhudhuria na kufanya muujiza kule Kana ya Galilaya. Ni jambo ambalo Mtume Paulo alilipongeza kama la heshima kwa watu wote, na kwa hivyo si jambo la mtu kuingia bila kufikiria sana au kuchukuliwa ovyo ovyo, bali kama jambo la heshima kwa njia ya busara na hekima na kiasi na katika kumcha Mungu. Ni katika muungano huu mtakatifu watu hawa wawili wamekuja kuunganishwa. Na ningependa kuuliza kwamba ikiwa kuna mtu hapa aliye na sababu ya haki kimaandiko, kisheria, sababu inayoweza kuwazuia hawa kuunganishwa kisheria au kulingana na neno, basi mtu huyo aseme. Kama una jambo, Njeri pengine ni mke wako, Irũngũ pengine ni bwana yako. Hatutaki kupeana bwana yako, hatutaki kupeana mke wako. Kama una sababu yoyote sema, na kama hakuna, Basi mtu kama huyo anyamaze leo hata milele. Tuseme amen. Ya, sasa tumeona wazazi wakishika msichana huyu kutoka kwa mlango ule na kumleta hapa. Maana yake wamekubali huyu kijana amuoe nani? Amuoe binti yao. Kwa hivyo hatutauliza wanja wampeane tena, kwa sababu sisi hatukumleta, wao ndio eti nyuma murehe ni kuonania ni mukite atia ni murathimite kuhikania kwao. Sasa nataka kuwauliza nyinyi wawili kabla tuendelee na jambo lingine lolote. Huyu naitwa ndugu nani? Sami. Ni Sami au ni nani?
Zakaria.
Zakari. Zakari. Jina lingine ni
Zakaria Irungu.
Irungu. Ndugu Zakari Irungu, utamtoa mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa, uishi naye katika au kufuatana na maagizo ya Mungu katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na afya, na kusahau wale wanawake wote wengine na kuambatana na huyu hadi kifo kitakapowaunganisha, kitakapowatenganisha. Hebu chukua microphone hii kampatie. Haya, wewe endelea. Unajibuje?
Amen.
Sema hapa vizuri.
Amen.
Amesema ndio, iwe hivyo. Si tumpigie makofi. See? Now, niko nawe ni Ani Njeri. Dada Ani Njeri. Dada Ani Njeri, utakubali kuolewa na mwanamume huyu awe mume wako wa ndoa, uishi naye kufuatana na maagizo ya Mungu katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumfariji na kumheshimu, ashike mame tu hapo, na kumtuza katika ugonjwa na afya, na utasahau wale wanaume wengine wote na kuambatana naye hadi kifo kitakapowatenganisha.
Amina.
Anasema amina. Sasa I don't know whether we have space here, yeah? We do have space. Sasa nataka kuja hivi, mkutane hapa Irungu. Sasa nataka umshike mkono wake, mshike kama mnavyosalimiana hivyo hivyo. Nataka useme hapa haya nyuma yangu, Brother Irungu. Mimi ashika microphone, acha ajishikie. Mimi,
Mimi
hebu ongeza volume ya hii microphone, Brother keti tu. Tunataka
Zakaria Irungu Mwangi.
sema tena.
Mimi Zakaria Irungu Mwangi
Na kutoa wewe nani?
na kutoa wewe, Ann Njeri Mbuthia.
Si utamke vizuri. Wewe nani?
Na kutoa wewe Ann Njeri Mbuthia.
Uwe mke wangu wa ndoa,
Uwe mke wangu wa ndoa,
niwe nawe
niwe nawe
na kuambatana nawe
na kuambatana nawe
tangu leo na kuendelea,
tangu leo na kuendelea,
katika mabaya na mema,
katika mabaya na mema,
katika utajiri na umaskini,
katika utajiri na umaskini,
katika ugonjwa na afya,
katika ugonjwa na afya,
nikupende
nikupende
na kukufariji
na kukufariji
mpaka mauti
mpaka mauti
yatakapotutenganisha,
yatakapotutenganisha,
kama yalivyo maagizo
kama yalivyo maagizo
matakatifu ya Mungu.
matakatifu ya Mungu.
Kwa hivyo
Kwa
nakupa Irungu, utamaliza au utamaliza? Unanisikiliza? Kwa hivyo
hivyo nakupa
nakupa yamini yangu.
yamini yangu.
Very good, very good, very good, very good. Anije. Mimi,
Mimi
wewe nani?
Ann Njeri Mbuthia
Ninakubali kuolewa na wewe.
nimekubali kuolewa na wewe Zachariah Irungu Mwangi
Nani? Uwe mume wangu wa ndoa,
uwe mume wangu wa ndoa,
niwe nawe
niwe nawe
na kuambatana nawe
na kuambatana nawe
tangu leo na kuendelea,
tangu leo na kuendelea,
katika mabaya na mema,
katika mabaya na mema,
katika utajiri na umaskini,
katika utajiri na umaskini,
katika ugonjwa na afya,
katika ugonjwa na afya,
nikupende
nikupende
na kukufariji mpaka mauti yatakapotutenganisha,
na kukufariji mpaka mauti yatakapotutenganisha,
kama yalivyo maagizo
kama yalivyo maagizo
matakatifu ya Mungu.
matakatifu ya Mungu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Kwa hivyo nakupa yamini yangu.
Tumpigie makofi Jerry. Sasa naomba haya, weka hii microphone hapa sister, kama ndiye yule au umebadilishiwa kama Yakobo. Umesoma hiyo hadithi katika Biblia? Eh? Umesoma? Nikikuuliza maswali ya hiyo hadithi utajibu? Eh? Irungu. Ingĩkũria ciũria cia rũgano rũrũ rwa Jakubu no ũcokie?
Nikandirikane ruothe, ikana njokie ciothe.
Eh? Kwa hivyo usome Biblia na utakuwa unamsomea Biblia, eh? Yeah. Sasa mna ishara yoyote mlikuwa mnapeana ya kudhibitisha kiapo chenu mmoja kwa mwingine? Muma na kionereria mũkũheanaga?
Ndio tuko nayo.
Aya, iko wapi? Nani iko? Tembeeni vijana, tembeeni. Haya. Iko wapi? Hapa, hebu toa tuone. Toa tuone iko nini ndani. Hebu toa. Pole pole tu, pole pole tu. Good. Sasa hebu toa uweke hapa kwa Biblia yangu hapa. Good. Wekelea hapa, weka hapa. Toa hiyo ingine. Weka hapo. Good, very good. Haya, tupigie kama msichana makofi. Siku ile atakuwa mkubwa. Eh? Mimi nitafunganisha wewe harusi. Tafurahi.
Haya. Sasa usome vizuri, ukule githeri nyingi uwe mkubwa. Good. Haya. Haya, sasa yake ni gani? All right. Haya, mshike kidole hiki cha pili, mkono huu. Yake ni gani? Ya, kubwa ni ya nani? Kubwa ni ya nani?
Kubwa ni yake.
Kubwa ni ya nani? Hebu weka hapa. Kubwa ni gani? Eh? Nani atavaa hiyo? Yake atavaa gani? Haya, chukua yake. Kidole cha upande huu. Haya, songa kidogo mbele. Haya, muinue mkono hivi juu. Mwambie kwa pete hii,
Kwa pete hii,
kwa pete hii
kwa pete hii
ninakuoa wewe.
ninakuoa wewe Ann Njeri Mbuthia
Nani? Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo.
All right. Umeingia?
Nimeingia.
Haya. Haya, hii ni yake. Haya, sasa kwa pete hii ninakubali kuolewa na wewe.
Kwa pete hii nimekubali kuolewa na wewe Ann
Nani? Nani anakuoa?
Zakaria Irungu Mwangi
Katika jina la Bwana wetu
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na kwa vile Zakari na Ann mumeapiana hayo yote mbele yetu, ninawatangaza mume na mke katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amfurahi? Wacha tuombe. Let's pray. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa maisha ma Irũngũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa maisha ma Ann. Mwathani Ngai witũ, nĩ ndaiga ciana ici moko-inĩ maku. Na nyũmba ĩyo Mwathani witũ Ngai witũ, ndahoya baba witũ ũmambĩre nyũmba yao. Ngai witũ, nĩ ndahoya nyũmba ĩno ĩrũgame, na Mwathani Ngai mwene hinya wothe ũke ũikare ngoro-inĩ ciao, nĩgetha Mwathani witũ Ngai maikare metereire ũhiki ũrĩa wa ma wao na Jesu Kristo. Nĩ ndahoya Mwathani witũ ciana ici ũmahonokie, gũtikanage ona ũmwe Mwathani witũ baba witũ thĩinĩ wa nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Ngai witũ, nĩ ndahoya atĩ rĩrĩa rĩothe caitani angĩgeria Mwathani witũ kwenyenyia nyũmba ĩno, baba witũ ririkana nyũmba ĩno, ũmahe ũhotani waku. Mĩtue nyũmba ya kũhoywo, mĩtue nyũmba ya gũthomwo kiugo gĩaku, mĩtue nyũmba ya gũgwĩtigĩrwo we Ngai mwene hinya wothe. Irũngũ onage we mbere, ani onage we mbere Mwathani, na rĩrĩa rĩothe caitani angĩgeria gũka gatagatĩ kao, Mwathani maririkanagie gũgwĩta, nĩgetha Ngai witũ thiĩ na mbere kũmanyitithania metereire gũka gwaku gwa kerĩ. Ndahoya nĩ ũndũ wa aciari ao Mwathani ũmarathime mũno. Nĩ wĩra mũnene mũno Mwathani witũ ũrutĩtwo kũrera Irũngũ, nĩ wĩra mũnene Mwathani ũrutĩtwo kũrera Ann, na ndahoya Mwathani witũ irathimo ciaku Ngai witũ igũrũ rĩa aciari ao. Ndamahoera Mwathani witũ nao baba witũ, gũkorwo kũrĩ ũmwe ũtakũĩ kana matakũĩ, ĩtĩkĩra Mwathani witũ kũmahonokia na kũmatua gĩcunjĩ kĩa mũhiki waku, nĩgetha ciana ici mendete mũno thĩinĩ wa ũthamaki waku magatũrania nao marĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe wao thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani, maũndũ mothe Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Ngoro yaku ĩrĩ andũ aya na mũrũ wa ithe witũ hara brother Maina nakere andũ a gĩkeno gĩa kĩ kĩa ngoro yake. Ithe wa Irũngũ Nĩ atũtigĩte mũrũ wa ithe witũ na muoyo kũrĩa arĩ, na mũrũ wa ithe witũ Maina nĩwe ũrarũgamĩrĩra kĩ ithe wake mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime. Aya, aria kiugo gĩaku.
Niĩ njĩtagwo Buthia, nĩngwĩciria andũ aingĩ nĩ manjũĩ. Nĩ ngatho ngũcokia mũno makĩria he Mwathani witũ nĩ ũndũ wa kũhota gũkinyia mũirĩtu ũyũ hau akinyĩte. Gwĩ kũndũ kũingĩ mũno tuonete airĩtu maconorete aciari ao, no ithuĩ nĩ tũrakena nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ tũrĩtie kuona mũirĩtu ũcio nĩ akĩrĩtie gũcagũra kĩrĩa arendete, kĩrĩa ngoro yake ĩrendete. Rĩu koguo nĩkĩo ngũcokia ngatho mũno makĩria he Mwathani Jesu Kristo. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa gũthoma nĩ akindĩrĩtie cukuru-inĩ na guothe tũkaigua tũkiuga no nĩ akindĩrĩtie wega ona wĩra-inĩ kũrĩa kũngĩ. Rĩu koguo niĩ no ngatho ngũcokia.
Amina, amina, amina. Brother Maina, nigetha twĩthare mathaa.
Ĩĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ha gĩkeno ndĩna kĩingĩ gĩtangĩheanĩka nĩ tondũ wa ũguo gwakinya mũthenya wa ũmũthĩ, na igongona rĩu rĩa Irũngũ rĩathiĩ wega na rĩakinya mũthia. Ndĩna ngatho nĩ tondũ Irũngũ ndatũconorete, nĩ mwana ũreretwo wega na nĩ mwana mũigua, na nginya rĩrĩa twarĩ ũthoni nĩ ngũririkana ithe wa Njeri akiuga mwana wake ndangĩenda ahũragwo, no nĩndamwĩrire gwitũ tũtirĩ andũ a ngũĩ. Na Irũngũ kuma etĩkia nĩ agarũrũkire, na kuma hau Njeri nĩ Ngai wĩ nake no ti mũndũ, tondũ kũringana na ũira wa Irũngũ nĩ tũĩ Ngai nĩ amũgarũrire. Na nĩguo etĩkie nĩ harĩ ũrĩa mathiĩte nake, we athiĩte kwĩrorera, no mwĩto ũgĩkorwo warĩ wake, tondũ athiaga kuona ũcio ũgũturũrwo rasta ciake nĩguo atuĩke nĩ agũthiĩ abatithio rĩ, karĩ kĩĩ kĩho. Etĩkia nĩ moĩ he message ĩtagwo "What is the attraction on the mountain?"
On the mountain.
Rĩu nake rĩ, kĩu athiaga one nĩ kĩĩ kĩu kĩragucĩrĩria rĩ, agĩkorwo guoko kwa Ngai nĩwe watambũrũkagĩrio, na ndaigana gwĩka atĩa, gũtirika mahoya.
Akĩmũgucĩrĩria.
Agĩthiĩ maru-inĩ akĩmatha Ngai nginya agĩũka gũtũra thĩinĩ wa ngoro yake.
Amen.
Na rĩu thĩinĩ wa ciana ciakwa na ciana cia my brother nĩ tũĩ twĩna mwana ũmwe thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno, na hau tũkĩte tũgakinyia ũmũthĩ.
Amen.
Pastor witũ Brother Mugo, Ngai akũrathime mũno, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo mũno mũno ũkĩmarĩria na ũkĩmagaidi nginya makinyia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ.
Amen.
Ngai amũrathime mũno kinyia hau.
Ya Mwathani amũrathime mũno. Ngwĩciria mbia ciao nĩ muoya. Mwathani amũrathime. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka, vile kile ambacho tutafanya.